Fungua katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 34 na mstari kuanzia wa 29. Maandiko yanasema hivi: hata ikawa Musa aliposhuka katika mlima Sinai, na zile mbao mbili za ushuhuda zilikuwa mkononi mwa Musa. Hapo aliposhuka katika mlima, Musa hakujua ya kuwa ngozi ya uso wake iling'aa kwa sababu amesema naye. Basi Harun na wana wote wa Israeli walipomwona Musa, tazama, ngozi ya uso wake iling'aa, nao wakaogopa kumkaribia. Musa akawaita Haruni na wakuu wote wa kusanyiko, wakarudi kwake. Musa akasema nao. Baadaye wana wa Israeli wote wakakaribia, akawahusia maneno yote ambayo Bwana amemwambia katika mlima Sinai. Haleluya. Tunaona hapa tumekuwa tuna mfungo wa siku tatu unaenda kwa kichwa cha From Glory to Glory, kutoka utukufu hadi utukufu. Na tunaposoma maandiko tunaona Musa alipoenda katika mlima Sinai, alipofika kule, maandiko yanaeleza ya kwamba alikaa na Mungu kwa muda mrefu. Alikaa kwenye ule utukufu, kwa sababu Mungu aliposhuka katika ule mlima Sinai hakushuka katika umbo la mwili, bali utukufu uliifunika ule mlima wote. Ule utukufu ulivyofunika kwenye ule mlima, Musa alienda akajihudhurisha kwenye ule mlima akiwa amegubikwa kwenye ule utukufu. Ule utukufu ulivyomgubika, Mungu akaanza kuongea katikati ya utukufu wake. Akaanza kusema na Musa. Na maandiko yanaeleza ya kwamba Musa aliposhuka, baada ya kuwa amemalizana na Mungu, anashuka, wana wa Israeli wanamwangalia Musa, wanaona uso wake unang'aa, wanashindwa hata kumsogelea, wanashindwa hata kuongea naye. Utukufu wa Bwana unaonekana kwa Musa, ulienda kuathiri yale mazingira. Musa aliathiriwa na mazingira ya ule utukufu. Ule utukufu kamvaa na yeye. Aliposhuka akashuka na ule utukufu. Ule utukufu wana wa Israeli kina Haruni wote waliokuwepo pale wanauona uso wa Musa, wanasema hapana, wanashindwa kumsogelea kwa ajili ya ule utukufu alioshuka nao Musa. Tunaona Yesu pia naye alipoenda akajihudhurisha, akawa naomba mbele za Bwana, uso wake maandiko yanasema uligeuka ukang'aa. Na tunaona hapa maandiko yanatoa sababu za Musa uso wake kung'aa, ya kwamba alikaa na Bwana muda mrefu kwenye utukufu kwa muda mrefu, aliongea na Mungu kwa muda mrefu, akatulia na Mungu kwa muda mrefu, akasemezana kwa muda mrefu. Ile utukufu, that glory, ikamvaa. Yesu naye ameenda mbele za Baba anaomba, utukufu kamvaa. Halafu kuna mahali wanaona utukufu ule unang'aa, wanaona ni jambo jema sana. Mitume wake pia wakamwambia tujenge vibanda vitatu. Hawapo tayari kutoka kwenye ule utukufu. Wanasema kimoja chako Yesu, kingine cha Elia, kingine cha Musa. Tumeona hapa kuna utukufu umeshuka, hatutaki. Wale wanafunzi wake wanauangalia ule utukufu, hawataki kuondoka katikati ya utukufu wa Bwana. Wanasema ni bora tujenge vibanda, lakini tukae kwenye utukufu wako. Waliona wametosheleza, wanajiuliza kwa nini hawakujihesabia kwamba na sisi tujenge vya kwetu.
Walitamani wale walioubeba utukufu wasiondoke. Wao ule utukufu ulikuwa ni zaidi ya vibanda. Wanyeshewe, wapigwe jua, hawakuliona. They wanted to see the glory. Walitaka kuangalia kati ule utukufu. Walishindwa kuuelezea ule utukufu jinsi ulivyo mzuri, wakaamua kusema tujenge tu vibanda. Wana wa Israeli wameshindwa kuelezea ule mng'ao ulio kwa Musa, wakaamua tu kusema kaa mbali na sisi. That glory. That glory. Mara nyingi imekuwa ni ngumu sana kuielezea utukufu ni nini, kwa sababu sio kitu kinachoshikika, lakini kinaonekana. Kinaonekana vipi? Wewe unaweza usikione, lakini bosi wako akakiona. Wewe unaweza usikione, lakini maadui zako watakiona. Wewe unaweza usione, lakini mapepo yatakuona ya kwamba huyu hatuwezi kumsogelea, hatuwezi kumsogelea, hatuwezi kumsogelea kwa ajili ya ule utukufu ambao wewe huoni. Sijui maandiko hayajaeleza kama Musa aliuona ule utukufu, lakini wana wa Israeli waliuona. Kwa hiyo hata wewe umekaa kwa siku tatu, hata kama ulienda kwa kavu, ulienda kwa mfungo wao wote, mradi ndani ya hizi siku tatu, kutoka utukufu hadi utukufu, kuna mng'ao katika ulimwengu wa roho ambao unaweza usiuone, lakini mapepo yatauona. Unaweza wewe usiuone, lakini ile mizimu iliyokushikilia itauona na haitaweza kuendelea kukushikilia. Unaweza wewe usiuone, lakini umaskini tayari umeona utukufu wa Bwana. Unaweza usione, lakini magonjwa ndani yako yameuona utukufu uliokufunika na hayawezi kukaa hapo. Kama wana wa Israeli walishindwa kukaa mbele ya uso wa Musa wa utukufu, wewe una uhakika hayo magonjwa hayawezi kukaa mbele yako kwenye utukufu mpya. From glory to glory, from glory to glory, from peace to peace, from love to love, from anointing to anointing, from wealthy to wealthy, from healthy to healthy. Something has happened. Kuna kitu kimetokea ndani ya maisha yako. Utukufu wa Bwana unapoenda kujidhihirisha ndani ya maisha yako, kuna jambo litatokea, kuna jambo litaonekana. Unaweza wewe usilione, waliokuzunguka wataliona. Unaweza wewe usilione, vilivyokushikilia vitaachia, kwa sababu vimeuona utukufu wa Bwana. Utukufu. Ni maombi yangu Mungu akaonyesha utukufu mahali ambapo ulipungukiwa, mahali uliposhindwa, Mungu akaonyesha utukufu wake. Kuna mahali umestruggle kwa muda mrefu, umeomba mpaka ukaona kama Mungu vile hakuelewi, utukufu wake ukashuke mahali hapo. Hakuna negotiation pale utukufu unaposhuka. Ukisoma katika kitabu cha Mambo ya Nyakati utakutana na story pale. Mambo ya Nyakati ile ya pili sura ya 7. Ukisoma yote ukifika nyumbani utakutana na story ya Suleiman. Baada ya kuijenga nyumba ya Bwana akaweka sadaka nyingi sana zisizohesabika. Maandiko yanasema zisizohesabika, nyingi sana. Sadaka zilizidi hata ile altar, ile madhabahu iliyotengenezwa kwa ajili ya kuweka zile sadaka. Alichinja ng'ombe kwa maelfu yake, mbuzi kwa maelfu yake, kondoo kwa maelfu yake. Halafu alipoziteketeza zile sadaka, maandiko yanasema utukufu wa Bwana ulishuka. Utukufu wa Bwana uliposhuka kwenye ile sadaka, Makuhani walishindwa kuingia katika ile hema. Waongoza ibada hawakuweza kuingia kwenye ile hema. Sulemani mwenyewe hakuweza kusogelea mahali pale, kwa sababu that glory, ule utukufu wa Bwana ulishuka. Uwepo wa Bwana ulishuka. Unahitaji uwepo wa Bwana ushuke mahali fulani ndani ya maisha yako. Unaweza kuwa unaomba sana, yes, lakini hatima ya kupokea ni pale utukufu wa Bwana utakaposhuka, ukaiatamia hiyo ndoa yako. Utukufu wa Bwana ukashuka ukahatamia mahusiano yako. Utukufu wa Bwana ukashuka ukahatamia shule yako. Utukufu wa Bwana ukashuka ukahatamia uchumi wako. Utukufu wa Bwana ni mng'ao wa kimungu ndani ya maisha yako. Leo nitaenda kufanya maombi. Sio muda mrefu nitamaliza kuhubiri. Nitaenda kufanya maombi. Kama kuna mahali Mungu ulimuomba, utukufu wa Bwana leo utakuzukia. Nasema kama kuna vitu ulivisubiria kwa muda mrefu, utukufu wa Bwana utakuzukia. Utukufu wa Bwana ukizuka kwenye ndoa yako, mume wako hawezi kukuona kwa sura ya kawaida. Utukufu wa Bwana ukizuka kwenye ndoa yako, mke wako hawezi kukuona kwa sura ya kawaida, atakuona kwa sura ya tofauti. Ndio kitu naenda kuomba siku ya leo. Kazini kwako utukufu wa Bwana ukizuka, wafanyakazi wenzako, mabosi wako hawawezi wakakuona kwa hali ya kawaida. That glory. Na ndio maana Mungu akitaka kukuinua anakuhamisha kutoka utukufu hata utukufu. Mungu akitaka kukuinua, akitaka kukuheshimisha, anakutoa utukufu mmoja anakupeleka kwenye utukufu mwingine. Na ndio maana maandiko yanaeleza katika kitabu cha Hagai, Nabii Hagai, Mungu alipoweka neno katika kinywa cha nabii, akaenda kwa mtu anaitwa Zerubabel na Joshua mwana wa Yoshadaki, akamwambia yampasayo kufanya katika nyumba ya Bwana. Alafu mara baada ya kumwambia yampasayo kufanya ndani ya nyumba ya Bwana, akamwambia fanyeni. Akawaeleza pale, ukienda kusoma kitabu cha Hagai ile sura ya kwanza yote kufika nyumbani, utaona pale amesema ya kwamba je, huu ni wakati wa ninyi kujiangalia katika nyumba ama kukaa kwenye nyumba za mapambo, ingali nyumba ya Bwana iko katika hali mbaya? Anasema jichunguzeni basi, mnapanda sana, mnavuna kidogo, hata mnachokivuna mnaweka kwenye mifuko iliyotoboka toboka. Anasema mnajivika sana, lakini hamkupata joto, mnakula hamkushiba, mnakunywa wala hamkushibishwa maji. Anasema zichunguzeni njia zenu basi. Alafu anatoa maelekezo, anasema ondokeni, pandeni milimani mkalete miti kwa ajili ya hema na nyumba yangu. Kipindi kile wana wa Israeli wametoka kwenye ile nchi ya uhamisho, wameachiliwa, wamerudi Yerusalemu, wanakimbizana kila mmoja kujenga nyumba yake na kuhangaika. Akasema nyumba ya Bwana mmeiacha inaharibika. Akaambia nendeni sasa mkalete. Kila mmoja kwa uaminifu akaondoka akaenda kukata fito, akaja wakaijenga nyumba ya Bwana. Maandiko yanasema utukufu wa Bwana ulishuka. Lakini nataka tuangalie huu utukufu wa ile nyumba uliposhuka, ulishuka kwa staili gani? Kuna wale watu hawawezi kusikiliza ibada mpaka andike kile kichwa cha somo. Andika tu utukufu hadi utukufu. Tunaongelea kwa habari ya utukufu wa Bwana. Tunaangalia ni namna gani ambapo utukufu ulishuka, ulishukaje? Wewe uliyekuja unaumwa, tarajia kupokea uponyaji leo.
Uliokuja na msongo wa mawazo, mara baada ya maombi msongo wa mawazo utauachia hapa. Ile stress inaenda kuondoka. Una madeni, nitakapoweka mkono juu yako madeni yanaenda kusambaratika. Hali ya kudaiwa inaenda kuondoka. It's from glory to glory. Utukufu hadi utukufu. Lazima madeni uyavue pale utoke ukiwa huna madeni. Lazima magonjwa uyavue pale utoke ukiwa mzima. Lazima hali ya kushindwa ikuvue pale utoke mahali pengine. From glory to glory, from glory to glory. Ninachokihubiri ninakielewa, maana nimekipitia na nimekiishi, na ninajua Mungu anavyomhamisha mtu kutoka utukufu hadi utukufu. Let me tell you one thing. Mungu anaenda kumhamisha mtu kutoka kiwango kimoja cha kumiliki fedha kwenda kiwango kingine. Mungu anaenda kukuhamisha kutoka amani hata amani. Mahali ambapo ulikosa amani, Mungu anaenda kupeleka viwango vipya vya amani yako. I'm telling you, nakwambia ukweli, uliyejihudhurisha katika uwepo wa Bwana siku ya leo, amani yako itakuwa kubwa sana. Kuanzia leo amani yako itakuwa kubwa sana. Adui amekutesa kwa muda mrefu kukunyima amani, amani yako itakuwa kubwa sana kuanzia leo katika jina la Yesu. Furaha yako itakuwa kubwa sana kuanzia leo katika jina la Yesu. Ule utukufu wa Bwana utaenda kuangazia unaowadai, watakulipa hela yako kwa jina la Yesu. Ule utukufu wa Bwana utakuangazia kwa wale unaowadai, watakulipa. Wanaokudai watakulipa. Unaodaiwa nao watakusamehe, watakupa neema, utapata neema machoni pao kwa ajili ya ile anointing, ile glory, ule utukufu ambao Bwana anauachilia kwako. Ninajua kuhamishwa kutoka utukufu hadi utukufu. Nalikuwa maskini, ninajua jinsi Mungu anavyompandisha mtu kidogo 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 kidogo. Kwa hiyo ninaposema unahamishwa kutoka utukufu hadi utukufu, kuna mahali Mungu anakung'oa, anakupeleka viwango vingine. Kuna mahali ulikuwa na struggle, Mungu anang'oa hapo, anakupeleka viwango vingine. Ile hali ya kuumwaumwa ile, unang'olewa, unang'olewa, unatolewa kwenye hali ya magonjwa, unapelekwa kwenye afya. Yes, kuna mahali Mungu anakupeleka, na nataka upokee hiyo kwa jina la Yesu. Iwe ni portion yako siku ya leo. Kuna mahali Mungu anakuvusha. Yamkini kuna mahali unapajua umestruggle kwa muda mrefu na ungetamani Bwana akuvushe. Jiandae sasa kwenda viwango vipya. Jiandae sasa kuvuka. Jiandae kwenda level nyingine. Jiandae kwenda utukufu mpya. Jiandae kwenda amani mpya. Jiandae kwenda viwango vipya. Akaunti zako zinaenda viwango vipya. Akaunti zako kama Bwana ishivyo zinaenda kiwango kipya. Ni mafuta mapya, ni upako mpya, ni nguvu mpya, ni ushindi mpya. Kuna mtu mmoja anapelekwa kwenye ushindi mpya leo. Nataka nikwambie, nataka mtu mmoja atembee kwenye huu upako. Sijaja kuwachangamsha watu. Ninaongea ninachokiona. Sijaja kumfanya mtu ajisikie furaha. Sijaja kumfanya mtu ajisikie furaha. Utukufu uliopo ni furaha genuine inakuja kwako. Sihitaji kukupampu ili usikie furaha. There is anointing ikija ndani yako furaha itatokea. Kwa hiyo sijaja kukupampu ili upate furaha. Sijaja kukutia moyo mahali hapa. Mimi sio motivator speaker, sio motivation speaker, sio huyo. Mimi nimekuja hapa kusema lile kusudi la Mungu ambalo ameliachilia jioni ya leo kwa ajili yako. Hii sio motivation. Sikutii moyo. Ninakuja kukuambia kilichopo leo. Ninataka uelewe kilichopo leo. Nataka uelewe kinachotokea kwenye maisha yako leo. Nataka uende na upako uliopo leo. Sijaja kukutia moyo mahali hapa, kwa sababu kama hakuna chochote nikikutia moyo haimaanishi utabadilika. Kitakachokubadilisha ni kilichopo mahali hapa siku ya leo, ambacho nataka kwa hicho uende nacho. Kama kuna jambo alikufanikiwa kwa muda mrefu, linaenda kufanikiwa kwa jina la Yesu. Ninatamka neno la kinabii, kama kuna jambo ulilisubiria kwa muda mrefu, linaenda kutokea kwa jina la Yesu. Kwa wale ambao hawajaolewa wanaenda kuolewa. Kwa Kwa wale ambao hawajaoa wanaenda kuoa. Kwa wale wenye ndoa wanaenda kuwa na amani. Kwa wale wagonjwa wanapokea afya. Ninayo habari njema juu ya utukufu uliopo mahali hapa siku ya leo. Kuna mahali unakuhamisha kutoka kipato kimoja kwenda kipato kingine, kutoka kazi moja kwenda kazi nyingine, kutoka utajiri hadi utajiri, kutoka uweza hata uweza. Ule hali ya umaskini na kuachia leo hapa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neema ya Bwana inakufunika siku ya leo. Utaona hiyo hali inayoendelea ndani yako. Hiyo hali inayoendelea ndani yako haitaonekana tena. Hiyo hali inayoendelea ndani yako haitaonekana tena. Ule uharibifu hautaonekana tena. Kuna mtu mmoja yuko tayari kupokea. Kuna mtu mmoja yuko tayari kupokea. Simama kwa miguu yako sasa.